E bwana, assalama alaikumu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba mnisikilize kwa umakini, maana masikio yenu yawe hapa. E bwana, kuna watu mnasumbuliwa sana na kitu kinaitwa mkojo kiwete. Mkojo kiwete wanao wanawake, wanao wanaume. Yaani mkojo kiwete kwa wale watu ambao hamuujui ni ule mkojo ambao ukikojoa, yani unakojoa mkojo lakini unakuwa haui street. Kama ni mwanaume unakuwa mkojo wako unaweza ukawa unaelekea kushoto ama kulia. Hilo ni tatizo baya sana kama una dalili za namna hiyo. Kwa upande wa wanawake, dalili zenu, ukichupama chini mkojo unakuwa hauendi street, manake hauna nguvu, hauwezi kuchimba. Yani unakumwagikia mwagikia, yani unatapakaa tapakaa kwenye mapaja, yani unakwenda ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu hakutuumba hivyo. Ametuumba tunapokuwa tunataka kujisaidia mkojo unyooke, uende uwe street. Sasa unapoona una dalili za namna hiyo, una mchafuko ama una viuvimbe vidogo vidogo kwenye mishipa yako ya njia ya mkojo, ama kuna uchafu ambao umejaa katika hizo njia zako za kukojelea, au kitaalamu tunaweza kusema una carbon. Njia ya kufanya, chukua majani haya hapa kama haya. Chukua haya majani yako 7 ama 10, oteva hata 15. Chukua kitunguu swaumu punje 7 ama 3. Chukua tangawizi yako kama hii, chukua moja, yani inatakiwa tangawizi kidogo iwe kali, sawa. Katakata vipande vipande vyako, sawa. Alafu ukimaliza hapo, haya yaweke tumle kwa ajili pia ya kuleta ile green na testa nzuri, sawa. Chemsha, kama ni asubuhi, kama ni usiku, kunywa glasi yako moja. Hii inakwenda kutoa kaboni zote zilizokuwa kwenye njia ya mkojo, kwa sababu madhara yake kwa wanaume, mtapata matatizo ya mkojo, maana yake tezi dume, mshipa na vitu vingine, na kushindwa kufanya kazi vizuri kwenye masuala yako haswa ya tendo la ndoa na masuala mengine kama mwanaume. Na ndio maana unawakuta wanaume wengi sasa hivi wakiamka asubuhi hawapati mshtuko wa kuamsha ile ndonga. Na ndio maana unawakuta wanawake wengi sasa hivi hawapati ule ute, hawapati hamu ya tendo la ndoa. Ni kwa sababu mirija yenu iko michafu. Sasa safisha mirija yako kwa kutumia hivi vitu. Piga hii dozi hata kwa muda wa siku 7, utakayoyaona mwanaume utanishukuru na utanipigia simu, utaniambia Profesa Manyaunyau kiboko yao, umetufundisha kitu kizuri. E bwana, watu wa Marekani nakuja kuanzia mwezi wa 5, tarehe sijajua, lakini kuanzia mwezi wa 5 elewa kwamba nakuja Marekani. Namba ni zile zile, unaanza na +255 755 631 291, 0755 63 12 91. Napatikana bado, ofisi yangu iko Tabata Mawenzi. Nimewambia kwa sababu mna like, kwa sababu mna share, kwa sababu mnauliza na kwa sababu mnanambia niwafundishe dawa fulani. Ondoa shaka. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote unataka kulijua, andika comment. Chonde chonde, msinifate kwenye simu. Naomba kama una jambo lako nifate hapa. Ukinifata kwenye simu kuna gharama kukufundisha nje ya simu. Kwa hiyo elewa hilo, gharama yake ni shilingi 30,000. Kwa hiyo kama unajiona huna hela, fuatilia mafundisho yangu bure, usije ukapiga simu yangu. Nadhani nimeeleweka, si kwa ubaya, lakini una maulizo, comment zote huwa nasoma na huwa najibu. Fanya hilo zoezi mara moja. Bye bye.